Tajahao. Siku nyingine tena, mara nyingine, muda mwingine. Kwanza kabisa tumshukuru Muumba mbingu na vyote, mmiliki wa dunia pamoja nasi. Pia nikushukuru wewe ambaye umesubscribe channel ya Master Mfaume, umekuwa mfuatiliaji mzuri sana. Pia nikukumbushe wewe kama ni mfuatiliaji mpya ama mtazamaji mpya, basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kujipatia elimu na matukio mbalimbali kuhusu wushu ya Tanzania. Leo tunaendelea na darasa letu la mafunzo ya wushu na leo tutakuwa katika sehemu ya tano. Kumbuka tayari tumeshakuwa na sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kama ulipitwa, usikose kutafuta masomo hayo ili kuweza kupata mwendelezo wa masomo yetu yanayofuata. Na kama utasubscribe, basi itakuwa ni rahisi kuweza kupata kila somo na kila kitu ambacho kitakuwa kimewekwa kwa ajili yako. Leo tutajifunza baadhi ya mapigo ya mikono na miguu. Pia tutajifunza namna ya kuzungusha mikono. Mchezo wa wushu unahitaji uwe na mnyumbuliko, kwa hiyo tutazungusha mikono tuone ni jinsi gani tunaweza kufanya hivyo na hatimaye kuweza kumudu kujifunza vitu vingi ambavyo ni muhimu katika mchezo wa wushu. Danti. Danti Chongchwen.
Chanti Chengchan. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Usikose katika somo linalofuata, mfululizo wa mafunzo ya wushu kwa lugha ya Kiswahili, lugha adimu, lugha ya nyumbani. Waswahili wanasema daima daima kamba hukatajiwe, kidogo kidogo, hatua kwa hatua, step by step, ipo siku utafika pale unapopahitaji. Usikate tamaa, nikukumbushe tena, usisahau subscribe na nikushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe. Ukihitaji msaada zaidi, usisite kuwasiliana nami. Together forever, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.